Haleluya! Ninakusalimu katika jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha neno la Mungu kupitia channel ya The Divine Bread. Na leo tunaenda kushiriki kwa pamoja kutoka kitabu cha waraka wa Yakobo mlango ule wa kwanza. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza. Na kabla siendelea, naomba inua tena mkono wako juu, nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo tena wakati mzuri wa siku leo. Asante mfalme wa mbinguni kutupatia neema na uzima. Naomba sasa Mungu nitumie mtumishi wako kunena neno lako kwa watu wako. Achilia upako na uwezo wa Roho Mtakatifu umhudumie kila mmoja mfalme mbinguni. Utufungue fahamu zetu tuelewe neno lako na tukalitende kazi mfalme milele. Mbariki na mmoja wetu mfalme milele katika jina la Yesu Kristo uliye hai, pale uliposema amen. Nimesema leo nahubiri na kufundisha kutoka kitabu cha waraka wa Yakobo mlango ule wa kwanza na ule mstari wa 22, na leo ninafundisha kuwa mtendaji wa neno la Mungu. Kuwa mtendaji wa neno la Mungu. Yakobo 1 mstari wa 22. Neno la Mungu nasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji amsahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Amen. Haleluya. Nafundisha na kuhubiri ujumbe huu, kuwa mtendaji wa neno. Najua ziko njia mbalimbali ambazo Mungu anatumia au anatuletea ujumbe wake. Najua unatumia njia mbalimbali hata wewe kusikia la Mungu. Ziko njia mbalimbali. Kwa njia kama hii ambayo nahubiri na kufundisha sahihi, unasikia la Mungu. Wakati fulani unasoma mwenyewe, unasoma Biblia, unasikia la Mungu. Wakati fulani umesikia ujumbe wa Mungu kwa njia ya uimbaji, umesikia uimbaji wakiimba, umesikia ujumbe wa Mungu. Na mkini wakati mwingine wewe mwenyewe unapita hapa na pale ukasikia watu wakihubiri, umesikia la Mungu. Nataka nikwambie, Mungu anachotaka, anataka tusiwe wasikiaji wa neno tu, anataka tuwe watendaji wa neno. Mungu anapolituma neno lake kwangu na kwako, anataka tulisikie, anataka tuitendee kazi. Kamwe Mungu alitumi neno lake bila makusudi. Anaituma akiwa na makusudi na hilo neno. Kwa wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, Usiwe msikiaji wa neno la Mungu tu, usiishie hapo, uwe msikilizaji na mtu ambaye analitendea kazi neno la Mungu. Unaposikia la Mungu ndipo liweze kusaidia. Nataka nikwambie hivi, shetani haogopi kusikia kuona kwamba unasikia neno la Mungu. Kinachomtisha shetani sio kusikia neno la Mungu. Kinachomtisha shetani ni pale unapokwenda kutendea kazi lile neno ambalo umelisikia. Hichi ndicho ambacho kinamtisha shetani. Shetani atishi na kusikia neno la Mungu, au shetani atishi na wewe kwenda kanisani kusikia mafundisho, au shetani atishi na wewe kwenda semina ukasikiza mafundisho kwenye semina. Anachoogopa ni kile ambacho wewe ukishasikia unaenda kutendea kazi. Ukilisikia neno la Mungu na kulitendea kazi, hicho ndicho ambacho shetani anaogopa, maana neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Haleluya! Kwa mpenda, narudia, tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji wa lile neno ambalo tumesikia. Tumesikia neno la Mungu mara ngapi na bado tumebaki vile vile? Tumeonywa na Mungu kwa neno lake mara ngapi na bado tumebaki vile vile? Mbona huoni badiliko? Nataka nikwambie, leo nikufundishe asiri ya wewe kubadilika katika eneo lolote lile katika maisha yako. Sikia neno, ukishasikia neno litende kazi. Kanisa la Mungu linapitia changamoto nyingi sana hizi. Watu wengi wanasikia, ni wasikilizaji wazuri wa neno, lakini utendaji umekuwa mdogo sana. Ndio maana hatuoni mabadiliko, ndio maana tabia zinabaki zile zile. Nataka nikwambie neno la Mungu lina nguvu sana, lina uwezo. Ukisoma katika Waebrania inaeleza wazi pale juu ya uwezo wa neno au uwezo uliomo ndani ya neno la Mungu. Waebrania 4:12, haleluya, inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu liko hai, neno la Mungu lina uwezo. Unaposikia neno la Mungu ni sauti ya Mungu kwako. Mpendwa, unachotakiwa itendee kazi neno la Mungu. Lina nguvu, liko hai, lina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Haleluya! Ni jepesi kutambua hata mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu linajua. Kwa hiyo tusio watendaji tu. Amesema sa mtu ambaye amechukua kioo. Ukichukua kioo ukiutazama uso wako, kioo kiko pale kuonyesha kama kuna tatizo sehemu fulani au kuna jambo linatakiwa uwekwe sawa, aidha kwenye uso wako au kwenye kuvaa kwako. Ndio maana unatumia kioo ili ujirekebishe. Huwezi ukaona umejaa vumbi uso, ukijiangalia kwenye kioo alafu kabaki hivyo hivyo, utachukua leso lako utafuta, lakini kitu gani kimekusaidia kuona kioo? Nisikilize mpendwa, Mungu analituma neno lake. Neno la Mungu ambalo Mungu ananena na wewe, anataka likusaidie uwe mtendaji wa neno, maisha yako yatabadilika. Amen. Tusiwe wasikiaji tu, tuwe watendaji wa neno ambalo Mungu analituma kwetu, neno ambalo Mungu anatufunulia kutufundisha, anataka tulitende kazi, lina uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Ukisoma katika Timotheo Timotheo ule mlango wa Timotheo wa pili mlango wa 3. Nataka nikuonyeshe tuone baadhi ya kazi ambazo neno linaweza kufanya kama tutalitendea kazi. Timotheo wa pili mlango wa 3 na nianze mstari wa 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza. Ona sasa, maandiko matakatifu ndio neno la Mungu. Narudia, na kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani hiyo katika Kristo Yesu. Mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Ona sasa, kama ukiwa mtendaji wa neno, neno la Mungu lina nguvu sana. Haleluya. Tunasoma katika Biblia kwamba ni kali kuliko panga wao kuwili. Sasa neno la Mungu unapolisikia inalenga kuletea mabadiliko, kukunufaisha mpendwa. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, tukubali kutendea kazi ile ambayo Mungu anatufundisha kupitia wahubiri, aidha unasoma mwenyewe au uimbaji au njia ambayo Mungu ameitumia kulileta neno kwako. Nisikilize, hii neno la Mungu hapa inatuambia hivi, angalia, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa neno la Mungu litakufundisha. Kuna hekima ambayo tunaipata kutoka maandiko matakatifu. Kuna hekima ambayo Mungu anaiachilia kwa watu wake kupitia neno lake. Neno ni hekima ya Mungu kwa ajili yetu. Neno linapokuja kwa ajili yetu lipo kutusaidia, limebeba ujumbe mzuri kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana uko katika hali hiyo mbaya kwa sababu ya kutolitendea kazi neno. Ziko tabia ambazo unazo zimekaa miaka, umebaki hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Umekosa kutendea kazi neno. Neno lina nguvu, anasema linatufundisha, haleluya, na kuonya. Ina nguvu ya kufundisha, ina nguvu ya kuonya. Neno linapokuja kwako, lingine linakuja kama maonyo. Kuna jambo unafanya baya. Kwa mfano, wewe ni mzinzi, unasumbuliwa na tabia ya uzinzi, unasumbuliwa na ulevi, unasumbuliwa na wizi. Ziko tabia kabisa mbaya mbaya ambazo hazifai. Neno linakuja na kuonya, nasema ili neno, narudia, kila andiko na pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Nimesema iko hekima ambayo neno la Mungu litakufunulia. Mtu mtendaji wa neno Bwana anayetii la Mungu kabisa ana hekima kubwa sana. Neno la Mungu ni ufunuo toka kwa Mungu mwenyewe, ni hekima toka mbinguni, iko itusaidie. Mpendwa, tendea kazi neno, usiwe msikiaji tu, hapana, haitakusaidia. Neno la Mungu limebeba mafundisho kwa ajili yako. Iko hekima unaipata kwenye neno la Mungu. Nimejifunza kabisa, mtu aliyejaa neno na akalitendea kazi neno, iko hekima ya ajabu sana katika maisha yake. Haleluya! Ana hekima hata unashangaa hata anavyonena, yani iko hazina kubwa ya hekima ya Mungu. Kwa nini? Amelishika neno la Bwana, analitendea kazi. Haleluya! Anasema pia si kwa ajili ya kufundisha tu. Jambo lingine, neno la Mungu linaleta maonyo, linafaa kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaonya watu makosa yao. Neno la Mungu limesema kwamba litende kazi, lina nguvu la kukuonya katika makosa yako. Yeah. Haleluya, litende kazi, eh? Nimesema Na Mungu anatambua mawazo yetu, jepesi kujua hata makusudi ya moyo. Tumesoma kwa Waebrania kule 4:12 pale. Sasa anasema hili la Mungu lina uwezo wa kuonya watu makosa yao. Na Mungu itafunua moyo wako. Kwa itendee kazi. Unapokuonya katika eneo fulani, itendee kazi. Unapokwenda kusikia mahubiri, unasikia, unasoma, mpendwa, lazima unakutana na maonyo na marekebisho. Mungu anasema na wewe. Haleluya! Kwa ina uwezo wa kuonya watu makosa yao. Kwa Mungu anataka kusaidia, akuongoze uishi vizuri. Anatumia njia gani? Neno. Nataka nikwambie, Mkristo wa kweli kabisa aliye hai lazima alisome neno, aliishi neno. Vipi wewe mpendwa, mara ngapi unasikia neno la Mungu? Mara ngapi neno la Mungu linakuonya? Tabia hizo zinabadilishwa na neno. Tunafinyangwa na kuumbwa upya. Mungu anatumia neno lake. Unajua, sitasoma lakini katika Yohana 17 kule, wakati Yesu Kristo alipokuwa anafanya maombi ya mwisho, anasema watakase na kweli, anasema neno lako ndiyo kweli. Haleluya! Hii neno lina nguvu ya kutakasa, kutuonya makosa, kuturekebisha. Ni jambo baya sana kwa Mkristo ambaye unashangaa usomi neno, usikilizi mahubiri, upo tu unaishi hivi hivi na unajiita Mkristo. Hapana, neno la Mungu litakuonya makosa yako. Jaribu leo, anza kusoma, sikiliza mafundisho, tii, maisha yako yatabadilika kabisa, utaishi maisha ambayo kabisa yanampendeza Bwana. Kwa hiyo nimesema kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kutuonya makosa yetu. Itaonya makosa yako, nakwambia unakosea. Haleluya! Ni kioo, hey, ni kioo kinafunua maisha yako, ni kioo. Unajua vioo vya kweli vya kawaida vinaona kwa nje, lakini neno linachambua mpaka makusudi ya moyo wako, mpaka mawazo yako ndani, mpaka njia zako, mpaka mipango yako, mpaka makosa yako yanawekwa wazi. Kwa nini inafanya? Ili kusaidie. Haleluya mpendwa, ili itusaidie, ituweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Bwana, ituweze kuishi maisha ambayo kabisa ndio makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo neno la Bwana lipo liweze kutuongoza, liweze kutuonya, liweze kutufundisha. Mpendwa, sikia na Mungu litendee kazi. Narudia, anachoogopa shetani sio wewe kusikia neno la Mungu, anachoogopa ni pale unapokwenda kulitendea kazi neno la Mungu au kutendea kazi kilichofundishwa, kilichofunuliwa na Mungu. Hicho ndicho kinamwogopesha sana. Kwa nini? Kwa sababu hilo ndio limebeba badiliko la maisha yako. Haleluya! Hilo neno ndio ambalo limebeba badiliko la maisha yako. Ukisikia neno ulitende kazi, utabaki vile vile. Kama na Mungu inakuonya kwenye makosa, geuka. Kugeuka kwako ndio baraka yako na ndio ushindi wako. Amen. Anasema na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza. Haleluya! Na kwa kuwaongoza. Kuna mambo mengine hujui ufanyeje. Neno la Mungu liko pale, ukiitendea kazi ya kuongoza, itaongoza maisha yako. Amen. Nampenda hata Daudi anasema katika Zaburi ile 100, niende pale, nitarudi hapa. Zaburi 119 pale, Zaburi 119 pale, ule mstari wa 9. Zaburi ya 119 ule mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Haleluya! Nimesema neno la Mungu tukitenda kazi ina uwezo wa kuyaongoza maisha yetu kuelekea wapi? Naamini iko hatima ya kimungu ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Iko hatima ya kimungu kwa kila mmoja wetu, lakini utaifikiaje? Utaongozwa na neno la Mungu. Tunafikia hatima ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yetu kwa kuongozwa na neno la Mungu. Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Amini, kuna maana elekea.
Kuna makusudi ya kimungu yako mbele yako, kuna malengo ya kimungu mbele yako baba, mbele yako mama, mbele yako binti, mbele yako kijana. Lakini je, utafikiaje? Neno la Mungu litakuongoza. Anasema alipoituongoza. Narudia katika Zaburi 119, jinsi gani kijana aisafishe njia yake, mstari wa 9 pale, kwa kutii akilifuata neno lako. 10 nasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotelee mbali na maagizo yako. Maagizo ni yapi? Neno la Bwana. Mimina moyo wako kwa neno. Sikia neno la Mungu inakuambia nini. Kwa nini unashinda watu wa Mungu? Najua naelewa, ni kwa sababu ya kukosa kulitendea kazi neno. Neno ni dira ya maisha yako. Neno ina majibu ya biashara yako. Neno na majibu kwenye ofisi yako. Neno na majibu kwa ajili ya familia yako. Neno ina majibu kwa ajili ya kesho yako. Hata ndoto ulizonazo mpendwa, ukilitii neno la Mungu utafanikiwa. Amen. Kwa sababu ili la Mungu lipo likuongoze, likufanikishe katika safari yako. Haleluya. Anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotelee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno litakuongoza. Haleluya. Litakuongoza ufikie ile hatima ya kimungu katika maisha yako. Neno la Mungu ni jibu hata unaopitia. Unashangaa umefika mahali hata hujui fanyeje, uko kwenye dilema. Neno la Mungu lina majibu kwa ajili yako, litakuongoza. Mpendwa, sikia na Mungu litendee kazi. Hebu jiulize, asilimia ngapi ya yale unasikia kutoka kwa Bwana unatendea kazi? Mara ngapi? Hebu sikia na Mungu litendee kazi. Itabadilisha maisha yako. Maisha yako yatabaki yale. Kwa hiyo ili ufikie hatima ya kimungu uliyekusudia, Mungu atasema na wewe, atanena na wewe kupitia neno lake. Wewe tii, litendee kazi, utaona mabadiliko, utaongozwa ufikie hatima ya kimungu ambayo imekusudiwa katika maisha yako. Maisha yameharibiwa sana ya watu kwa sababu ya kukosa neno la Mungu, yamepotezwa. Ni maombi yangu waona nisikiza leo, hebu ruhusu na Mungu, maisha yako yatabadilika. Utapata mstari ulionyoka, utaongozwa vizuri, utarekebisha vizuri. Hata kama una ndoto kubwa haiwezi kutimia bila kuongozwa na Mungu. Na Mungu anatumia neno lake, atakufundisha, atakuonya, atakukemea. Soma hapa, anasema kwamba linakemea. Nikurudishe pale nilipokuwa nasoma ile Timotheo wa pili pale mlango wa 3 na ule mstari wa 16 kunamalizia, kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Haleluya! Neno la Mungu litakukamilisha, neno la Mungu litakuadibisha, anasema linaadibisha, linakemea, linaonya. Pendwa, fanya na Mungu, yani uwe karibu nalo sana, lipa nafasi katika maisha yako, maisha yako kabisa, hata kwa yale yale. Yesu mwenyewe alisema katika ile Mathayo 7 pale mstari wa 25. Hebu namalizia katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 pale. Yesu anasema hivi, Mathayo 7:24, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Amen. Yesu alikuwa amefundisha, tunaita hotuba ya mlimani. Amefundisha mambo mengi sana pale. Sasa anasema yule anayetendea kazi yale mafundisho, hata mimi na wewe tunaposikia la Mungu tukilitendea kazi, anasema tuna akili. Haleluya! Kumbe kulitendea kazi neno la Mungu ni akili. Kwa Kwa nini? Kwa sababu kabisa hiyo neno lina nguvu ya kubadilisha. Kuna baraka katika kutendea kazi neno la Mungu. Neno la Mungu halirudi hivi hivi, lina malengo yake mpendwa. Litabadilisha tabia zetu, mienendo yetu. Hebu litendee kazi, litendee kazi la Mungu. Umesikia mara nyingi nimesema ziko njia mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kutuletea neno lake. Kwenye mafundisho mnafundisha hivi, unalisoma mwenyewe, unasoma, unasikia Mungu ananena na wewe kwa njia ya uimbaji na njia mbalimbali ambazo unaweza kabisa ukapata na Mungu na Mungu akanena na wewe. Mungu anachohitaji tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tuwe watendaji wa neno. Na anasema tukifanya hivyo, tukisikia na kutendea kazi neno, tutakuwa watu wenye akili, hatakuwa ni wapumbavu. Nasikitika kusema hivi, ni jambo baya sana kwamba watu wa Mungu makanisani au sehemu mbalimbali wanasikia neno la Mungu, lakini utendaji yani mdogo mno. Hapana, Mungu anapoleta na Mungu neno lake kwetu, anataka tutendee kazi. Neno la Mungu limejaa baraka sana katika maisha yetu mpendwa. Nataka nikwambie, hebu litendee kazi neno la Mungu, itabadilisha maisha yako, hautabaki yule yule, utainuliwa, utapata ushindi mkubwa, utabarikiwa, utainuliwa, utapata baraka nyingi sana. Haleluya! Mungu anapolituma neno lake anasema ni kama mvua inavyonyesha, yaani litafanikiwa tu mpendwa. Wewe kinachohitajika gharama yake litendee kazi, utabadilika. Ninapokuonya tii, utapona. Mungu anataka tuwe watendaji wa neno. Narudia nikimalizia, umesikia mara ngapi? Usiruhusu na Mungu liingilie kwenye sikio hili litokee huko. Hapana, itendee kazi neno lote ambalo Mungu ananena wewe, maana li hai, lina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Hautabaki yule yule, utainuliwa, maana Mungu analituma neno lake lituinue, litubadilishe, litufanye kuwa vile Mungu anavyotaka tuwe, kwa utukufu wa Mungu aliye. Kwa hiyo hebu acha uvivu wa kutolitendea kazi neno la Mungu. Neno la Mungu lipo kwa ajili yetu na ni baraka kwa ajili yetu. Nataka nikuombee ili Mungu akupe neema uwe mtendaji wa neno, usio msikiaji tu wa neno kuanzia leo. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Nimefundisha juu ya kuwa watendaji wa neno tunaosikia kutoka kwako. Mungu, ninamwombea kila mmoja ambaye amesikia, mpe neema, mpe mguso. Roho Mtakatifu Yesu Kristo, namwombea huyo baba, huyo mama, huyo kaka, huyo binti, awe mtendaji wa neno, aamue. Mungu, ninawaombea watu wako mfalme mbinguni, badiliko kubwa inaletwa na neno lako, ndiyo msingi wa imani yetu ya kutembea nawe katika maisha haya. Hivyo namkabidhi kila mmoja Bwana, mwezeshe kwa mtendaji wa sio msikiaji wa neno tu, katika jina Yesu Kristo aliye hai, amen.